Nataka kunena kuhusu the cry of a burden bearer. Kilio cha watu ambao huwa wanapatiana msaada. Burden bearer ni watu ambao wanabeba mizigo, ni watu ambao wakipata hitaji mahali fulani wanaweza kulishughulikia na kubeba huo mzigo. Hawa watu utawapata kwa jamii na familia, tutawapata hata kwa society. Yaani yeye kukiwa na hitaji hulishughulikia ni kama hitaji lake. Hata kwa kanisa wako, hawa ni watu ambao husimama na huduma kwa hali na mali. Watu hawa unaweza ona kama kwamba wako na nguvu, wako na uwezo, na ufikirie ya kwamba maybe hawawezi kulia. Lakini nataka nikuambie, hawa ni watu ambao wanakuanga na their raw moment. Unaweza ona mtu amekupatia 10,000, 100,000, ufikirie huyu mtu amenipatia 10,000 ama 100,000 ako na mamilioni. Na kumbe huyu mtu alijinyima ili aweze kukupatia ulipie mtoto wako shule ama uweze kulipia mtu wako hospitali. Ni watu ambao tunaweza sema ni destiny helpers, ni destiny connectors. Yaani akipata opportunity mahali anakimbia na anakuja anakuambia kuna opportunity, peleka mtoto wako ama enda mahali fulani utasaidika. Lakini hufika mahali wanapata ya kwamba wametumiwa vibaya. Hicho ni kilio cha kwanza, kutumiwa vibaya. Na hakuna kitu kibaya duniani kama kusikia kwamba ulikuwa wasted, mtu alikutumia vibaya. Unajiuliza, si ni afadhali ningesaidia mtu mwingine kuliko nisaidie huyu mtu ambaye hakuwa genuine. Jambo lingine ni wakati ambapo wako katika in their raw moments, hawana mtu wa kuwa encourage, sababu wale waliosaidiwa wanafikiria huyu ambaye anatusaidia ako na nguvu sana, hahitaji msaada wetu. Na kwa hivyo wakati wako na hitaji wanakosa mtu wa kushiriki na wao, sababu amezungukwa na watu wengi, lakini hawa watu ni watu ambao huwa anasaidia. Kuna kosa mtu ambaye atawa understand. Na hawa watu ambao tunasema burden bearers ni kama vile pastors, kuna wazazi. Mzazi pia ni burden bearer, amesaidia wengi. Kuna viongozi, kuna well wishers, watu ambao huwa wanataka tu kusaidia, wakipata hitaji fulani wako pale kusaidia. Kuna donors, kuna sponsors, kuna intercessors. Pia ni watu ambao wanatoa msaada mkubwa. Ni vile tu msaada wao ni in terms of prayers, and there is no way you can monetize. Useme ya kwamba maombi yaliyoniombea ni ya kiwango hiki cha fedha, lakini huwa wanajinyima kwa sababu ya watu wengine. Bila kusahau mtu ambaye ameajiri watu. Huyu boss kuna wakati huwa anapatwa na low moment, anahitaji msaada, lakini watu ambao wamemzunguka hana mtu ambaye anaweza kumsaidia. Wewe unasumbua boss, mnasema oh, mshahara imechelewa, ni tarehe 5 na huwa inaingia tarehe 2. Kumbe boss amekibishwa na loan yenye alichukua na hawezi kushiriki na wafanyikazi. Ni mzigo ambao anaubeba peke yake. Ama wakafanya kazi kubwa alafu baadaye wakajipata kwa shida, wakakosa msaidizi na wakajiuliza, nilikuwa nitoke hivyo? Yaani vile nimesaidia watu, nimewajengea borehole, nimesomesha watoto wao, nimewalipia bili za hospitali, nimewaombea, huduma zao zimeinuka, biashara zao zimeinuka, nilikuwa na wao wakati wa kilio, yaani nilikuwa nitoke hivyo? Hilo ni swali ambalo kama burden bearer unaweza jipata ukijiuliza. Na hapo ndio mahali umewahi sikia watu wakiwa wamepatiana kitu kwa kanisa, alafu baadaye anajipata kwa shida, anasema ai, mimi nitaendea hiyo title deed, mimi nitaendea hiyo pesa ambayo nilipatiana mahali fulani, niwaambie mimi mawazo yangu haikuwa sawa nikipatiana. Huyu ni mtu ambaye amegundua ya kwamba hajasaidika kutokana na msaada ambao alipatiana. Katika Samueli wa kwanza 30 tunaona Daudi ambaye alikuwa amejitolea kupigania watu wao, kuona kwamba wana wa Israeli wamekaa na amani na maadui wao hawasumbui. Na wakati mmoja akaenda na akashinda vita, akaangamiza Waamaleki. Kurudi nyumbani akakuta maadui wamekuja na wamechukua wake wao na mali zao na wameharibu. Wale ambao walikuwa na wao, badala walie pamoja na Daudi, wakasema sasa huyu tumpige mawe akufe. Daudi amepatiana msaada, amepigania wana wa Israeli kwa mambo mengi. Kumbuka hata yeye ndiye aliyeua Goliathi. Lakini imefika mahali sasa, wakati kume backfire, wakati Daudi anahitaji kuwa encouraged, anakosa mtu wa kuencourage. Wale ambao alikuwa anawasaidia walio karibu na yeye wanageuka, wanakuwa upande sasa wa maadui, wanaanza kumpiga mawe. Najua maybe hata wewe umewahi kufika mahali kama pale, umesaidia watu lakini maybe umechotwa. Badala waongee mazuri kukuhusu, wanasema alienda kukopa pesa, umekuwa na sakata ama kashfa fulani. Badala waseme oh boss, tufanye nini ndio tusaidie huyu aliyekuwa anatusaidia, wameanza kukupiga mawe pamoja na maadui, na wewe ulikuwa unawasaidia. Wewe ni pastor, umeombea watu wamebarikiwa, umepatwa na kashfa moja, Wamegeuka, wameanza kukupiga. Wakati kama ule utafanya nini? Una kilio, una maombolezo, utafanya nini? Angalia hata Yesu ameponya wagonjwa wao, amewasaidia, amefufua watu wao, lakini wakati ilifika wakati wa kusulubiwa, wakasema asulubishwe, wanaitwa wanadamu. Wakati kama huu ni vyema kufanya kama vile Daudi alivyofanya. Tafuta your encouragement kutoka kwa Mungu. Number 2, unaposaidia wanadamu, unaposaidia hata washirika wa kanisa lako, unaposaidia hata watoto wako wewe uliye mzazi, unaposaidia mtu yoyote aliye na hitaji, kwa moyo wako jua ya kwamba, na uweke kwa moyo wako hili ya kwamba mimi simsaidii, bali nafanya kwa niaba ya Mungu. Na kwa njia hiyo hautakuwa unatarajia malipo ama sifa kutoka kwa mwanadamu, utakuwa unatarajia malipo kutoka kwa Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 41 kuanzia 1 hapo kuendelea ya kwamba heri mtu ambaye husaidia maskini. Maandiko yanasema Mungu atamuokoa kutoka katika shida. Na hapo ukiendelea inasema atakapokuwa mgonjwa katika kitanda chake cha ugonjwa, Mungu atamuinua kutoka katika hicho kitanda. Chochote unachokifanya, do it as unto God. Yaani fanya ukijua unafanyia Mungu. Hata wakati utakuwa katika shida, utatarajia msaada wako kutoka kwa Mungu wala si kwa wanadamu. Yesu wakati alipokuwa anasulubiwa, alipolia, hakuita wanadamu, alisema Mungu wangu, Mungu wangu. Kama ni mtu ambaye alitarajia kwamba ninasaidia watu wanisaidie baadaye, angeita wanadamu, angeita Petro, lakini aliita Mungu kwa sababu alijua yote nimekuwa nikifanya, nimekuwa nikifanya kwa niaba ya Mungu. Mimi nimetumwa na Mungu. Yawezekana hata hakuna wakati Mungu alikuwa unenea akakwambia saidia hawa watu, lakini hilo wazo la kusaidia hawa watu limetokana na Mungu. Unajua watu ambao ni matajiri, watu ambao wako kiwango cha juu kuliko wengine, huwa sana sana hawana mtu wa kuwasaidia, hawana mtu wa kuwaelewa, hawana mtu wa kuwasikiliza. Hata wengi wao hawana watu wa kuongea na wao. Siku moja tajiri mmoja nikamfanyia kazi na akafurahishwa nayo, akanirifaa kwa tajiri mwingine niweze kumfanyia kazi kama ile nilimfanyia, na yule tajiri mwingine akanipea hiyo kazi. Wakati nilipewa hiyo kazi, nikapigia simu yule tajiri wa kwanza mwenye alipatiana namba. Nikamwambia ninashukuru sana kwa sababu uliniunganisha na nimepewa hiyo kazi, nitaifanya. Nimekutumia kitu hapo, hata kama siwezi kukulipa, hata kama utanunua credit ama leo uweke gari mafuta, ni kama ishara ya kusema ninashukuru. Yule tajiri aliniambia, he, wewe ni wa tofauti sana. Unajua sisi matajiri huwa hatupewi. Hiyo ni jambo kubwa sana. Sisi ni kupeana. Wakati wote watu wanataka tuwapatie. Sasa wewe umefanya kitu ya ajabu sana. So hiyo nataka kukuambia kwamba watu ambao wanasaidia, wao hawakuangi na mtu wa kuwasaidia, ni Mungu tu anaweza kuwasaidia. He who refreshes others will himself be refreshed. Wewe ambaye unasaidia wengine, nataka nikuambie, ngojea thawabu yako kutoka kwa Mungu. He will refresh you. Na wewe ambaye umesaidiwa hata ukawa zaidi ya yule alikusomesha, si vibaya kusaidia mtu aliyekusaidia. In fact, it is godly. Heshimisha huyo mtu, yule destiny connector, yule destiny helper aliyekusaidia ukapata nafasi ambayo uko nayo, yule aliyekuongoza ukajua njia, yule ambaye alikushika mkono akakuosha, akakuonyesha kuoga. Sasa saa hii unametameta, kumbuka yule aliyekuonyesha sabuni. Hata kama hautawapea kitu, si uongee uzuri wao, waheshimishe, waombee, waweke na amani. Hata kama huwapei pesa, wacha kuwanyamazia mpaka wanasema, yani nilikuwa nitoke hivyo. Okay, ni vibaya kuwa kwamba mtu anatarajia kusaidiwa na mwanadamu, lakini pia wewe ambaye umesaidiwa, ni vizuri kuweka huyo mtu na amani, kumuonyesha hakufanya kazi mbaya. Ndio hata watu wengine watakao kuja kwake wakihitaji msaada, asione ai. Hata wengine husema mimi nilichoka, nimesaidia watu, na unaona watu unawasaidia ni malingo tu, unawasaidia hata hawana heshima. Unajua, wakati Mungu anapokufungulia mlango, huwa anaangalia ile milango ambayo amekufungulia hapo awali, ulifanya aje? Kama we ni mtu ambaye mlango ukifunguka unagonganisha ukitoka, ujue kuna mahali milango itaacha kufunguka kwa sababu ya tabia yako. Nashukuru sana na ninaheshimu sana watu ambao Mungu alitumia kwangu kufika mahali nimefika. Sijaenda sana, lakini mahali unaona nimefika imehusika watu waliotumiwa na Mungu ili nifike mahali niko. Na ninataka nikuambie, mtu mmoja husimamishwa na watu wengi sana. Kuna watu wengi wamehusika kwa njia moja ama nyingine Wewe kuwa mahali uliko, usiwasahau, waheshimishe. Wengine wanasema, oh, si mzazi tu alinizaa, ni lazima anilee. Sasa ukisema hivyo na yule ambaye alizaa na akakataa kulea, si ushukuru Mungu na uheshimu huyo mzazi ambaye alikulea kwa kiwango hicho. Hata kama ulienda bila viatu, haukukuliwa na fisi. Oh, huyu mtu si ni Mungu alimtuma kwa huduma yangu awe ananisaidia. Ni mwito wa kutoa, wa kuwa financier, wa kuwa destiny helper, wa kuwa destiny connector. Lakini ujue kuna wengine waliitwa katika huo mwito wa kusimama na huduma ama hilo jambo na wakakataa kutii mwito. So huyu ambaye ametii sauti ya Mungu, mheshimu. Kwanza watoto. Oh, wazazi wangu walikuwa wanilee, hata hawakunilea vizuri. Ni vizuri uelewe kwamba haungeweza kujilea. Kwa hivyo heshimu aliyehusika kukulea. Iwe ni kiroho, iwe ni mwili, iwe ni biashara alikuonyesha akakulea. Sasa wewe ni veterinary kama yeye, wewe ni mwalimu kama yeye, wewe ni mechanic kama yeye, wewe ni mwanabiashara kama yeye. Mheshimu. Nachukua nafasi hii kushukuru kila mtu ambaye alimehusika katika maisha yangu kwa njia moja ama nyingine, akanisaidia. Wewe ambaye ulinionyesha hata njia, nilikuwa nipotee njia, ukanionyesha njia, Mungu akubariki. Wewe ambaye hata nilikuwa na deni yako ukanivumilia, haukunipeleka mbio, Mungu akubariki. Wewe ambaye uliniamini ukanipea kazi, ukanipea nafasi ya kukufanyia huduma fulani ama kazi fulani, si Mungu akubariki na akuonekanie. Naweza kosa hata kuwataja majina, ni wengi. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru wazazi wangu, Mr. and Mrs. Mwaura. Ukiona huyu Mr. Samuel Mwaura Muiru, mtolee kofia kwa niaba yangu. Hakuna mwingine angeweza kunilea vile mlinilea. My in-laws, nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa ajabu. Pia nataka kuchukua nafasi hii kushukuru rafiki yangu wa karibu sana, my wife, kwa sababu ya kunipea amani na hata ya kunisaidia kwa njia moja ama nyingine. Wewe ni wa msaada na wewe ni special, na watoto wangu, Bwana awabariki. Pia nichukue nafasi hii kushukuru wazazi wangu wa kiroho, Apostle John Kimani William and Reverend Naomi Kimani. Hawa ni watu wa ajabu, ukiwaona mahali uwapigie saluti ya heshima tu. Hawa ni watu wa maana sana kwangu, na Mungu awabariki. Na marafiki wangu wote, hata my brothers, my sister. Yani wewe ambaye huwa tunahusiana nawe kwa njia moja ama nyingine, iwe ni kuuziana na kununua, iwe ni huduma huwa unanipatia ama nakupatia huduma, Bwana awabariki sana. Na wacha mimi nawaombea projekti zenu zisikwame. Wakati mtakapokuwa katika ugonjwa, Bwana waponye. Mkiwa katika hitaji ambalo hata mimi siwezi kuwasaidia, naomba kwamba Mungu aliyeniita aje na aweze kuwaokoa. Jambo lote litakalosimama kinyume nanyi, naomba tu Mungu aweze kupigana nalo kwa niaba yenu. You played a very critical role. Mimi singeweza kujisaidia. Hata huyu brother Simon ambaye wakati mmoja nikawa nimefungiwa nyumba na landlord, akanikubalia nikalala kwake siku mbili nikitafuta pesa za kulipa nyumba. Si Mungu ambariki sana akiwa Nairobi. Na hata wewe ambaye unanisikiliza, kubali kuangalia nyuma. Mtu yote aliyehusika kufungua mlango kwa sababu yako, mbarikishe. Ukiwa na kitu mpe, usipokuwa na kitu muombee mema. Bwana wabariki sana. Ni mimi wenu Pius Muiru Mwaura nikishukuru kwa sababu ya kusikiliza. Shalom, shalom, shalom.